He mundu yahora njĩta atĩ Mr. Dimple. Na nũĩ nĩguo manumaga. Manumaga makanjĩta wa Mdonyi, angĩ makanjĩta Kimanongo, wengine wananiita sijui anga wa Ruto, lakini si mimi ni mtu ya Ruto kabisa. Huyo Rais William Ruto, nyinyi ni watu yake ama nyinyi sio watu yake? Tugul omigomie muko area na andũ aitũ mũrĩ o kuo na mmeishi kwa amani, si tujipigie makofi kwa amani? Sio ndio mambo sisi wote tunaomba tuishi kwa amani. Nimefurahi vile nimesikia Mheshimiwa Ndegwa akisema hapa, Silas akasema watu wa Njoro nyinyi ni wakulima na mnataka tu kuzalisha chakula, mulishe Kenya, muweke pesa mfukoni, muwe na amani, si ndio? Sisi pia kama viongozi tunakuja kushirikiana na nyinyi kwa mambo ya maendeleo. Kweli si kweli? Nampongeza mama wetu, mama wa hapa, Mama Charity Kathambi, sababu si unaona ametualika kutoka kona zote za Kenya. Tumetoka huko Gem, we waje toguo rĩngĩ tũkũhĩtania we. He mũndũ yahora njĩta atĩ Mr. Dimple. Na nũĩ nĩguo manumaga. Manumaga makanjĩta wa Mdonyi, angĩ makanjĩta Kimanongo, wengine wananiita sijui anga wa Ruto, lakini si mimi ni mtu ya Ruto kabisa. Huyo Rais William Ruto, nyinyi ni watu yake ama nyinyi sio watu yake? Na sisi leo tumekuja sababu Mama Charity ametualika wakiwa na gavana wetu na mama wa kaunti wetu hapa Nakuru, si ndio? Wakatuambia wako na vikundi ambazo wanataka kufanyia empowerment. Tuje tuchangishe pesa tufanye empowerment, ili vile tuliwaambia wakati tulikuwa hapa wakati wa campaign, tukawaambia agenda yetu itakuwa ni bottom. Nĩtiguo twaugaga? Tulikuwa tuwaambia bottom, sio? Ilikuwa wakati wa campaign. Kawaida sisi wanasiasa huwa tunakuja tunawaambia mambo wakati wa siasa. Siasa ikiisha tunasahau. Lakini Rais William Ruto alituambia hii bottom up sio slogan ya campaign, ni mpangilio wa kazi. Mpangilio wa kazi ambao vile nilisema, mama mboga mwenye ananyeshewa hapa Njoro, mwenye anachomeka na jua na kupigwa na vumbi kando ya barabara, tukipata serikali tutamjengea soko la kisasa la kifahari, aingie kwa soko atoke kando ya barabara. Si ndio rais alikuwa anatuambia? Nyinyi ni mashahidi wangu hapa Mauche, Mama Kathambi na Rais William Ruto na governor wanajenga soko. Kweli si kweli? Kihingo soko linajengwa. Kweli si kweli? Nessuit soko linajengwa. Hata Mauche soko linajengwa, si ndio? Na sio soko peke yake. Na kaunti ya Nakuru soko sio hizo tatu, every constituency Nakuru kuna soko linajengwa. Sasa mkiona wengine wanatutukana wanatuambia ati tusifanye empowerment, ni sababu hawaelewi tunafanya nini. Lakini sisi tunapeleka mpango wa kazi yetu mbele. Masoko yakijengwa, hatutaki Ichung'wa atoke kwao Kiambu ama Nairobi, ama Sabina atoke kwao Murang'a, ama Nyamita atoke kwao Migori, isemekane ndio atakuja Kihingo apewe stall kwa soko, ama mwingine aende Mauche apewe stall kwa soko. Tunataka mama mboga, kijana wa hapa Njoro wapewe stalls na wawe na pesa ya kufanya biashara pale. Si hiyo ndio tulikuwa tunaomba wakati wa kura? Hiyo ndio empowerment ambayo tunafanya, tushikanishe ujenzi wa masoko, ujenzi wa barabara, kuunganishia wananchi stima na mambo ya empowerment, economic empowerment ya wafanyi biashara wale wadogo dogo. Wengine wako na madharau Nairobi, wanatuambia ati hizi pesa, mimi ningekaa na pesa zangu Kikuyu, ati niache hii muhahe niko naye ya kuja Njoro. Sasa mumetukaribisha ama turudi?
Mumetukaribisha. Tuendelee na hii empowerment. Si unaona Sabina amesimama hapa akasema harambee. Ati two term. Mkasema two term. Akasema wewe kijana umesema two term vizuri, kuja. Akampea 1,000, si ndio? Kwanza wale wamekuja nyuma, mimi nikasema hawajasema one term, wamesema two term. Ati wamesema kama huyu mama ako na blue. Mimi kwanza, mimi sio wa two term, mimi ni wa four term. Mimi naenda kusimama term ya ngapi? So mimi ni wa four term, si ndio? Huyu mama Charity ni wa term ngapi? Ati Charity ni wa term ngapi? Ni wa term tatu. Na huyu mama Liza Chelule, mama Cohesion, ako ya tatu. Hata yeye anaenda four. Tuachane na wale watu wa matusi, watu ya ukabila tuachane nao. Nyinyi watu wa Njoro ndio mnajua hasara ya ukabila. Kweli si kweli? Najua campaign zilizopita wengi, vile Nyamita amesema, walitarajia ati Njoro watu watapigana kwa misingi ya ukabila. Mukasema mtu jirani yako ni ndugu yako, mtaishi na yeye kwa amani. Tutaendelea hivyo watu wa Njoro? Mutakataa siasa za ukabila? Kweli si kweli? Mnikubalie niongee Kikuyu kidogo. Niongee Kikuyu kidogo. Andũ aitũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, mũtigetĩkĩre tũhũrithanio na andũ arĩa angĩ. Nĩguo ithuĩ twĩ Njoro, gũkũ nĩkuo gwitũ, na gũtirĩ hingo mũkauma Njoro mũke gũikara Kiambu, mũgũikara Njoro ĩno. Na arĩa mũraikara nao gũkũ nĩo ndugu na dada wenyu. Kweli si kweli? Mimi naambia hawa watu wetu, wale walitoka kwetu Kiambu, hapa Njoro ndio kwao nyumbani sasa. Wasikubali mtu awaletee siasa za ukabila, ati awaite nyinyi watu ya mlima. Nyinyi sio wa mlima, nyinyi ni wa Njoro, nyinyi ni wa Kenya. Kweli si kweli? Ile mlima mnaona mkiwa hapa ni Menengai, si ni kweli? Si hata Menengai ni mlima? So mimi nisikuja niwaambie, oh, watu ya mlima, nyinyi ni watu wa mlima ya Menengai na nyinyi ni wa Kenya. Tusikubali kuchochewa kwa siasa za ukabila. Kweli si kweli? Ni mwauga tuikare ũguo na thayũ andũ aitũ. Mumesema tuishi kwa amani na tusikubali siasa za uchochezi, chuki na ukabila. Kweli si kweli? Nikimalizia, wewe wacha kuniita Mr. Dimples wewe. Unajua kuna wengine wananiita ati muka wa Ruto na matingeshonoka, lakini mimi waambia hata uniite bibi ya Ruto, hata uniipe kehee ya Ruto, hata uniite mtu ya mkono ya Ruto, kama utaniita kehee ya Ruto ama uniite hata kashetani kale ka Ruto, na barabara hii ya Nessuit kwenda Njoro ijengwe ikamilike, afadhali niitike barabara ijengwe ikamilike. Kweli si kweli? Si afadhali wanitukane barabara ya Nessuit Njoro ishe? Nimekuja kuwatangazia leo contractor ambaye anaitwa Hanan alikuwa anajenga hiyo barabara ikasimama sababu ya pesa. Wiki hii amelipwa pending bill yake yote, in 1 to 2 weeks atarudi ajenge barabara na iishe. Na sababu ikiisha, mtu atatoa chakula yake shambani apeleke kwa soko, si ndio? Hiyo soko inajengwa Nessuit, mama mboga ako hapo, ataweza kuletewa chakula ikiwa bado iko safi, aweke mahali safi, auze bei mzuri, aweke pesa kwa mfuko, vile tuliwaambia wakati wa campaign. Sisi ndio mnasikia tukiwaambia two term. Hatukuji kuwaambia two term kama slogan ya campaign. Tunakuja tunakuambia two term, soko la Nessuit, la Mauche, la Kihingo, barabara ya Nessuit kwenda Njoro zijengwe zikamilike. Tunakuambia two term, tufanye economic empowerment. Mama mboga ako hapa, kijana wa boda ako hapa, apate pesa ya biashara, ajikimu kimaisha. Hiyo ndio tu, hiyo ndio tu, hiyo ndio tu. Mheshimiwa Sabina amewaambia jana, serikali ya Kenya imetangaza University students wetu ambao walikuwa kwa program za university wamepunguziwa karo ambayo watakuwa wakilipa kwa asilimia 40, 40% inapunguzwa in university programs. So tukikwambia two term, sio two term ya campaign, ni two term watoto wetu wasome wakamilishe masomo yao. Watu wa Njoro mnasema two term ama mko one term? Wale wa one term ukiwaangalia wanakuambia one term, ukiwauliza ajenda yenu ni gani, wanakuambia ajenda yetu ni kufukuza Ruto, ati Kasongo, ati sijui nani, ati aende. Hata Ruto akienda na wananchi wabaki na mashida zao, hujawasaidia. Na Ruto hatakaa milele, atafanya kazi yake amalize na aende, si ndio? Na akienda, mimi na huyu Susan Kihika tujipange. Kana tiguo? Nikijipanga watu wa Njoro mutanisaidia? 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 Tujipange na huyu Nyamita na Mama Chelule na Kadhambi ili tuunganishe Kenya yetu. Kweli si kweli? Ndio tunaambia ndugu zetu, ni sawa kusema one term, ni sawa kusema Ruto must go, but what lies beyond your empty sloganeering? We are not saying two term as empty sloganeering. We are saying two term to advance our development program that we embarked on 3 years ago to ensure that the children of Kenya can access their education in a way that is affordable. That is why within 2 years, we have been able to employ 76,000 teachers to teach our children. Mimi nawasikiza. Nyinyi huwa mnasikiza hii watu tunashindana wao. Sisi tumesema hatutashindana na nyinyi kwa matusi. Hatutashindana na nyinyi kutusi Susan Kihika ama kutusi bwana yake. Bwana ni wake, si ni wake? Biashara ni zake, si ndio? Susan Kihika tunataka tumuulize, hii term yako Susan Kihika kama gavana wa Nakuru, utahakikisha watu wa Nakuru wanaishi kwa amani, wanapata maendeleo, wanapata fertilizer ya kuzalisha chakula yao. Sia tumesongesha from 36 billion to 41 billion. Tumeongeza university students bilioni 5 wapate loans. Ile funding model ya university ambayo tulianzisha 2 years ago. Nyinyi ni mashahidi wangu. Si Egerton University iko hapa kwenyu? Egerton ni gukua irakuaga kana ti gukua? Si Egerton ilikuwa inakufa? Si ilikuwa inafungwa? Watu wa kazi hawakuwa wanalipwa, walimu wa university hawalipwi, watoto hawasomi. Leo, courtesy of the new funding program, University ya Egerton, Moi University, Nairobi University, KU, JKUAT, Rongo University, hizo university sasa zimeweza kujisimamisha, na ndio mnaona mazao yake. Jana karo za shule za university za watoto yetu zimepunguzwa kati ya asilimia 40 na 15 kulingana na ile course mtoto anasoma. Na sio karo peke yake imepunguzwa, nimewaambia HELB, ile loan wanapewa watoto wasome, tumewaongezea bilioni 5 mwaka huu. Miaka 3 ilipita, 2018 to 2021, 2021, 2022, pesa ambayo iliwekwa kwa idara ya elimu ilikuwa trilioni 1, 1.4 trillion. Miaka hii mitatu, 2022, 2023, 23, 24, 24, 25, we have invested 2.1 trillion shillings kwa elimu ya watoto wetu. Wale walimu tumeajiri 76,000 this year. Tumeweka pesa, tutaajiri walimu wengine 24,000, tufikishe walimu 100,000. Walimu 100,000 is 25% of the population of all the teachers employed in Kenya for the last 62 years since we gained independence. Sasa wengine wanaambia ati kwanza wacha tuseme one term. Hatuna mpango ya kazi. Tunawaambia one term, ati Ruto akiondoka tutakuja tupange elimu. Sisi tunawaambia ni two term sababu tuko na mpango ambao tunaendesha.